Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya, na kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, ninaomba basi nitumie staili ya Mayele kumshangilia Mama Samia Suluhu Hassan kwani anaupiga mwingi sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ninapochangia hapa nina furaha sana baada ya kumuona mwenyekiti wa Yanga bunge, Mheshimiwa Gulamali, baada ya kunikabidhi kadi yangu sasa ya Yanga kwanza. Sasa najua sasa ni mwanachama halisi wa Yanga Mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, ninaomba nichangie katika maeneo matatu na moja nianze na swala zima la nishati Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nianze kuipongeza Wizara ya Nishati kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kuifanya chini ya waziri wake January Makamba na msaidizi wake Byabato. Kimsingi Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Idi Kassim Idi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Amos Bulaya.
Mheshimiwa, nimempongeza mwanachama wa Yanga kwa kuonyesha kadi yake, na si kadi tu, ni kadi ya viwango ya timu ya wananchi.
Mheshimiwa Kassim Idi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, ninapokea taarifa hiyo na ninaomba nimshangilie naye kwa staili ya Mayele.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Kassim Idi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, tunajua kwamba Yanga wanajitahidi kuigaiga, ila tunawaomba waje na kadi za viwango. Simba ya kimataifa tunapaka visa card. Tuna kadi ya wanachama ya kiwango. Ukiangalia kadi yao, yani hadi wanatia huruma Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo naomba mchangiaji aende aje achukue hizi kadi za Simba ili wakaboreshe za kwao zaidi kupitia mwenyekiti wake wa tawi.
Mheshimiwa Idi Kassim Idi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo siipokei kwani Ngassa, Mheshimiwa Nicholas Ngassa mbunge wa Igunga ameniambia kuwa na kadi ya Yanga pia nimeanza kukopesheka kuwa na sifa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Idi Kassim Idi, mchango wako wa leo una taarifa nyingi sana.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula.
Mheshimiwa Spika, naomba tu kumpa taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Idi kwamba wananchi wanamsikiliza na hayo sio waliomtuma. Kwa hiyo aongee masuala ya wananchi. Asante sana.
Mheshimiwa Idi Kassim Idi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo sipokei kwani walionituma hapa ni wananchi na ninazungumzia wananchi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, basi naomba niende moja kwa moja kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kupongeza Wizara ya Nishati kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kuifanya. Na Mheshimiwa Spika, hapa niwe mkweli kwamba swala zima linaloendelea kwa sasa na hasa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya wachangiaji jana juu ya upandaji wa bei za mafuta katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, niombe serikali kwamba katika mfumo huu ambao umeanzishwa na upo, mimi kama mbunge wa jimbo la Msalala naendelea kuwaomba waendelee kuboresha mfumo huu wa uagizaji wa mafuta, kwani ni mfumo ambao ni bora sana Mheshimiwa Spika, na hata nchi zingine za jirani wanakuja kuiga mfumo huu hapa Tanzania. Ukiangalia nchi ya Malawi, nchi ya Zambia tayari wamekuja kujifunza namna bora ya serikali ya Tanzania tunavyofanya katika uingizaji wa mafuta ya pamoja. Mheshimiwa Spika, kuna hoja ambazo zimeibuka ya kwamba soko la mafuta liwekwe huria na wapewe wawekezaji binafsi waweze kuingiza mafuta. Mheshimiwa Spika, nataka tu niambie umma wa Tanzania kwamba Mheshimiwa Spika, swala zima la uingizaji mafuta kwa pamoja lina faida zake katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, moja ya faida ya uingizaji wa mafuta kwa pamoja Mheshimiwa Spika ni national security. Mheshimiwa Spika, leo hii tunaangalia nchi ya Russia, tunaangalia nchi ya Ukraine, vita inayoendelea kule Mheshimiwa Spika. Leo kama nchi tukiachia soko huria La mafuta upi sasa, Mheshimiwa Spika, uhai na usalama wa nchi yetu hii, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba watu tunaochangia katika swala zima hili la mafuta tuweke uzalendo mbele kuhakikisha ya kwamba tunachangia ili kuleta manufaa ya nchi yetu. Nimeona wengi, Mheshimiwa Spika, katika swala hili la mafuta wanachangia kuangalia maslahi yao binafsi, Mheshimiwa Spika. Niseme tu Mheshimiwa Spika, kuanzia leo Mheshimiwa Spika, utaratibu huu uendelee kwa sababu ni utaratibu ambao unalinda uhai na usalama wa nchi yetu, Mheshimiwa Spika. Lakini pia Mheshimiwa Spika, leo kama mafuta yataachiwa liwe soko huria, Mheshimiwa Spika, sisi kama wafanyabiashara.
Mheshimiwa Kassim Iddi, ngoja kwanza, ni kazi yangu kuwalinda wabunge humu ndani. Wale wenye mawazo tofauti na ya kwako umewasema hapo kwa jumla kwamba wanachangia kwa maslahi yao binafsi, na kanuni zetu zinasema mtu akiwa na maslahi lazima ataje na maslahi yake ya kifedha. Sasa mimi nataka kurahisishia, una njia mbili. Moja ni ya kusisitiza kwamba wana maslahi, kwa hiyo sisi tutawataka wao walete hayo maslahi ambayo na wewe unayajua, au ni kuondoa hiyo kauli ili kila mbunge humu ndani awe huru kutoa mawazo yake. Lakini kama unao uhakika huo, basi utalisema kwa namna hiyo.
Mheshimiwa Spika, ninaomba kuondoa kauli hiyo, lakini niendelee kusisitiza kwamba tunapoenda kuchangia, Mheshimiwa Spika, ni lazima tuangalie maslahi ya wananchi wetu ambao wametutuma. Mheshimiwa Spika, niendelee kwa kusema kwamba upatikanaji wa mafuta kwa bei ambayo iliyopo sasa ni utaratibu ambao wa serikali umeendelea kudhibiti mfumuko wa bei kupanda na kushuka na kuhakikisha kwamba hawa waagizaji wa mafuta, Mheshimiwa Spika, wanaagiza kwa pamoja kwa sambamba na kutangazwa tenda ya pamoja ili kuweza kucontrol bei la soko la kimataifa. Kwani tunafahamu Mheshimiwa Spika kwamba hata visima vya mafuta vinavyouza mafuta haviuzi direct moja kwa moja kwa muuzaji wa mafuta ama kampuni yoyote, isipokuwa wameteua maagent kwenye nchi zao huko ambao wanauza mafuta, wanakuwa kama wanauza mafuta kwenye nchi zetu, nchi zingine za jirani. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba utaratibu huu serikali waendelee kuuboresha vizuri, lakini nishauri tu kwamba hapa swala ni kuhakikisha ya kwamba wanajitahidi sasa kuangalia zile gharama na kodi mbalimbali ambazo zimewekwa waweze kuzifanyia kazi, waziondoe ili kupunguza gharama ya mafuta. Mheshimiwa Spika, tukumbuke Mheshimiwa Spika, sakata hili linafanana moja kwa moja na sakata la vinasaba Mheshimiwa Spika. Wapo walikuja hapa Mheshimiwa Spika wakasema kampuni ya GFI haifai, inatunyonya Mheshimiwa Spika. Na serikali ilisikia ushauri huo ikaenda kuondoa na kuwapa TBS. Lakini baada ya siku tu kupita Mheshimiwa Spika, wale wale waliokuwa wanaipiga vita GFI Mheshimiwa Spika walirudi wakaanza kusema kwamba sasa TBS haina uwezo baada ya kuona sasa mianya na mafuta yameanza kuingia ambayo yanachakachuliwa. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Spika, tunapoenda kujadili hili swala hasa katika kuzingatia usalama wa nchi yetu, tuweke uzalendo mbele Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, niende sasa kuchangia kwenye TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, hali ya barabara katika maeneo yetu ni mbaya sana Mheshimiwa Spika, na hasa nizungumzie sasa kwenye jimbo langu la Msalala. Barabara ni mbovu sana Mheshimiwa Spika. Leo hii tunazungumzia ukuaji wa kilimo kwenye maeneo yetu. Leo hii tunazungumzia ukuaji wa viwanda kwenye maeneo yetu, lakini vyote hivi haviwezi vikaenda sambamba Mheshimiwa Spika kama kutakuwa miundombinu ya mabarabara haitarekebishwa Mheshimiwa Spika. Na niombe kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Naibu Waziri nadhani yuko hapo ananisikia, kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye maeneo yetu haya katika hasa usimamizi wa fedha ambazo zinaenda kwenye kukarabati mabarabara Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, leo hii utaona tenda nyingi za mabarabara zinatangazwa wakati wa mvua. Niendelee kuwaomba Mheshimiwa Waziri na wizara kwa pamoja waone mkakati, waweke mkakati sasa wa fedha hizi ambazo tutakuwa tumezipitisha kwenye bajeti ziende zikaendelee kukaa pale hata wakati wa mvua, zisiende zikachukuliwa tena huko mbeleni. Lakini pia waweke usimamizi madhubuti katika kuhakikisha ya kwamba wakandarasi wanaopatikana kwenye maeneo yale ni wakandarasi ambao moja, wana sifa za kuhakikisha kwamba wanatekeleza miradi ile kwa wakati, lakini wawe na financial fit kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi ile wanaenda kuitekeleza bila kusuasua na wala kutegemea mikopo kwenye mabenki. Mheshimiwa Spika, kwani kuwapa wakandarasi ambao hawana uwezo kwenye maeneo yetu ndio kunapelekea kucheleweshwa kwa barabara nyingi sana Mheshimiwa Spika. Leo hii nitazungumzia mimi katika eneo langu ni kata ya Jana, kata ya Mwaruguru, kata ya Mwanase. Maeneo haya ni wakulima wa mpunga Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika. Na maeneo haya kama unavyofahamu kwamba nimpongeze Bashe kwa kazi kubwa aliyoifanya kugawa pikipiki, vitendea kazi na kuendelea kuhakikisha kwamba mama yetu Samia Suluhu ametoa fedha nyingi kwenye kilimo. Lakini matunda hayo hayawezi yakaenda kuleta matokeo kama barabara zetu kwenye maeneo ya uzalishaji zitakuwa ni mbovu. Leo hii tunaongea barabara hizo hazipitiki Mheshimiwa Waziri. Niombe wizara Wajaribu kuangalia namna gani njia bora ya kuhakikisha kwamba barabara hizi zinaanza kutengenezwa mapema kabla ya mvua, ili wananchi sasa kwenye maeneo yale waendelee na uzalishaji katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika.
Asante sana, muda wako umeisha mheshimiwa. Asante sana.